Stars umeiona. Stars alikwama wapi dakika ya kwanza mpaka 45 kukosa goli kabisa?
Stars walikwama kwa sababu viungo vyetu leo vilikuwa vizuri. Ukimwangalia Mudathir, ukimwangalia Feitoto, ukimwangalia Kagoma hakuwa na muunganiko mzuri. Walikwamia hapo. Lakini ukiangalia kule mbele utengenezaji wa nafasi za kufunga ilikuwa nayo ngumu. Lakini tunashukuru yote kwa yote, Baba Esther kafanya kuwafanya, ametukomboa Tanzania, tunashukuru. Tumeshinda goli moja, tunasonga mbele.
Eh bwana, mnasonga mbele. Ikitokea marekebisho, nafasi sehemu gani ambayo unaamini Stars wakiboresha wanaenda kupata ushindi kiurahisi zaidi?
Stars akiboresha, nani anatakiwa kati ya Sopu au Mzize, mmoja aanze, mmoja abaki, kwa sababu wale wote wana sifa moja, kwamba wana sifa kutoka na kuingia katikati na kutoka na kuingia katikati. Kwa hiyo wanapishana, hamna mtu ambaye anampa majukumu mwenzake kwamba simama hapa mimi nitoke. Yaani kwamba anapishana. Ndio maana unakuta kuna goli ambayo inataka afunge Sopu, wote wamekwenda kuwania mpira mmoja. Ina maana kwamba achane nafasi. Kazi inatakiwa waachane nafasi kwamba Mzize abaki katikati au Sopu abaki katikati. Yeah.
Pengine Ndonya, ushindi wa leo una maana gani kwenye kwa wale mashabiki ambao mara nyingi wanakuwa na uzito wa kuja uwanjani kwa ajili ya kuisherehekea Taifa Stars?
Mimi niwaalike Watanzania wote. Hii nchi ni ya kwetu sisi. Na sisi ndio Watanzania. Inatakiwa tujue kwamba hili swala la taifa, sio swala la Simba au Yanga au Mtibwa Sugar. Natakiwa Tanzania wote tucheze. Kama leo ukiangalia uwanja mapengo ni makubwa sana. Sawa? Mapengo ni makubwa. Sawa? Mashabiki wa Taifa Stars ni wachache. Muda mzuri, muda usiku unafanya kazi.